Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunaenda kuangalia faida zinazopatikana katika surati Dhuha na mwenye kuisoma katika muda huo wa Dhuha. Tunakwenda kuiangalia surati Dhuha na tunakwenda kuangalia katika muda wa Dhuha. Ndugu yangu katika imani, hakuna sifahamu kwamba swala ya Dhuha ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni swala ambayo inaswaliwa baada tu kuchomoza jua. Likichomoza jua la asubuhi, basi baada ya dakika 15 ama 20 unakuwa tayari umeingia muda wa dhuha, na muda huu wa dhuha unakwenda mpaka unapopinduka jua. Na hii dhuha unapoichelewesha, basi inakuwa ni bora, ni bora, ni bora zaidi. Bimaana ukaiswali kuanzia saa 5:30 labda inakuwa ni bora zaidi, au sita kasoro inakuwa ni bora zaidi ukifanya hivyo biidhnillahi taala. Leo tutakwenda kuiangalia hii surati Dhuha katika mambo haya mawili. Jambo la kwanza tutakwenda kuangalia katika swala zima la riziki, katika swala zima la riziki, kipato, hali ya uchumi. Mtu ana shida, mtu ana dhiki, anakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah amfanyie sahali katika hali yake, Allah ampatie mapesa, Allah ampatie kile ambacho yeye anachokihitaji biidhnillahi taala. Kwa sura ya kwanza tutakwenda kuiangalia katika upande wa riziki, lakini sura ya pili tutakwenda kuiangalia hii surati Dhuha katika swala zima la mtu kurudisha kile kilichopotea kwake ama kilichoondoka kwake. Mfano, labda mtu kama kaondokewa na mke au mke kaondokewa na mume, au kuna kitu chako kimeondoka bila mwenyewe kujua, aidha unakitamani kirudi, au umepoteza kitu cha thamani. Kwa mfano, umepoteza wewe kazi, umepoteza wewe si kitu gani, sasa unataka kirejee kile ambacho wewe unataka kwako kirudi, basi utakwenda kutumia leo biidhnillahi taala. Nitakwenda kukuelekeza na dua gani usome katika mazingira na hali kama hiyo biidhnillahi taala. Ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye sio Muislamu, ambaye unafuatilia kuangalia kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, mara nyingi tunatoa faida mbalimbali, tunatoa darasa mbalimbali ambazo watu wengi wanaozifuatilia na wakazifanya, basi kuna manufaa makubwa wanayaona na kuna faida wanaiona. Lakini yule ambaye akaangalia kisha akapuuza, basi anabakia naye mwenyewe, kwa sababu mara nyingi hatumlazimishi mtu wala hatumshurutishi mtu lazima afanye. Hapana, yule atakayefanya mwenyewe ahlan wa sahlan, yule atakayeona haifai akaacha, basi anaacha. Lakini leo nakwenda kukupa hizi faida mbili za surati Dhuha ambazo Muislamu nenda kazifanye. Jambo la kwanza, utachukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu, utaswali salati dhuha rakaa 8. Utaswali salati dhuha rakaa 8. Lakini katika rakaa 8 hizi, kila baada ya rakaa 2 utatoa salamu. Kila baada ya rakaa 2 utatoa salamu. Ukimaliza kuswali surati dhuha rakaa hizo 8, pale pale ulipokaa tayari umeshatoa tahiyatu yako ya kwanza ya mwisho ile, bi maana kutoa salamu, na umetoa salamu bi maana asalamu alaykum wa rahmatullah kulia na asalamu alaykum wa rahmatullah kushoto. Utaisoma surati Dhuha kwa mpangilio ufuatao. Utaanza wa dhuha wal laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala na kuendelea. Hizi aya mpangilio wake kuzisoma sasa, kila aya utaisoma kwa idadi ya namba yake. Kwa mfano, aya kwanza utaisoma mara moja, aya ya pili utairudia mara mbili, aya ya tatu utairudia mara tatu, aya ya nne utairudia mara nne, aya ya tano utairudia mara tano, aya ya sita utairudia mara sita, aya ya saba utairudia mara saba, aya ya nane utairudia mara nane, aya ya tisa utairudia mara tisa, aya ya 10 utairudia mara 10, na aya ya 11 utairudia mara 11. Ukimaliza kufanya hivyo na ukarudia mara 11, utakuja kusoma dua hii hapa kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya kipato. Kwa mfano wewe ni mfanya biashara mathalan, biashara haziendi sawa sawa, Wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongezee kipato katika biashara yako, au labda wewe una miradi yako mingine, una mipango yako mingine, unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutajirishe, akupe mali. Basi baada ya kumaliza kusoma hiyo surati Dhuha, pale pale ulipokaa utasoma Allahumma ya ghaniyu ya mughni ighnini ighnini ghina la akhafu ba'dahu faqiran wa ahdini fa inni dali wa alimni fa inni jahili. Narudia tena, ukishamaliza kusoma surati Dhuha utasoma dua hii: Allahumma ya ghaniyu ya mughniyu ighnini ghina la akhafu ba'da faqiran wahdini fa inni dali wa'alimni fa inni jahil. Utaisoma dua hiyo mara ngapi? Mara 7. Narudia tena, unaswali salati dhuha raka 8, kila baada ya raka 2 utatoa salamu, kila baada ya raka 2 utatoa salamu. Ukimaliza hapo, pale pale kitako ulipokaa utaisoma surati Dhuha. Lakini surati Dhuha hii kila aya utaisoma kwa idadi ya namba yake. Kwa mfano, aya ya kwanza wa Dhuha utaisoma mara moja, walaili idha saja, kwa vile aya ya pili utaisoma mara mbili, aya tatu utaisoma mara tatu, aya nne mpaka zile aya 11 utaisoma ile aya mwisho mara 11. Ukimaliza kusoma mara 11 ndio utasoma dua hii: Allahumma ya ghaniyu ya mughniyu ighnini ghina la akhafu ba'da faqran wahdini fa inni dali wa'alimni fa inni jahil. Utasoma dua hii mara ngapi? Mara 7, kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya kipato, kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali katika utafutaji wako na akufanyie wepesi katika swala zima la kipato cha mali. Utafanya hivyo biidhnillahi Ta'ala. Lakini kama lengo lako ni kurudisha kile ambacho kimepotea, aidha pengine umeondokewa na mke au mke kaondokewa na mume, au kuna mtu wako mbali unataka arejee biidhnillahi Ta'ala, utakachofanya utafanya utaratibu huo tulioelekeza kama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaisoma hiyo surati Dhuha. Ukimaliza kusoma surati Dhuha utasoma dua hii: ya jamii al-ajaib ya radda kulla ghaib ya jamii shattad ya mu'min maqarib al-umur ya jamii al-ajaib ya radda kulla ghaib ya jamii shattat. Hapa ya jamii shattat utarudia mara mbili. Ya maqarida al-umuri ya maqarida al-umuri ya maqarida al-umuri ajma ala ta'i idha kunta turid. Utasema tena ijmaa li fulani ibn fulani, bimaana wale ambao wanataka kurudi tena kwako au yule ambao wanataka arejee tena kwako, basi utakwenda kumtaja kwa jina lake hapo. Ya jamii al-ajaib ya radda kulla ghaib ya jamia shattan, na kuendelea. Inshallah nitaiandika hapo hiyo dua biidhnillahi taala. Yule ambaye anataka kurudisha kitu ama anataka kurudisha yule ambaye aliyepotea biidhnillahi taala, utakwenda kufanya dua hiyo biidhnillahi taala kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurudisha kile ambacho kimekutoka, aidha kazi imepotea, aidha una jambo lako limepotea, aidha mkeo kaondoka, aidha mmeo kaondoka, basi unakwenda kumrudisha biidhnillahi taala kupitia utaratibu. Lakini muda wake fanya katika muda wa dhuha, utaswali salati dhuha. Baada ya salati dhuha ndio utakuja kuomba dua hii biidhnillahi taala. Kuna hiyo ya kwanza kwa ajili ya kipato, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata pesa, na hii ya pili inshallah kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kurudisha yule ambaye aliyeondoka kwako biidhnillahi taala. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo inshallah. Wale ambao hawajasubscribe wa subscribe ili mradi waweze kupata darasa kama hizi kila tutapokuwa tunazileta biidhnillahi taala. Hii hapa nitaiweka hapo chini, nitaiandika hapo chini, nitaileta hii dua hapo chini, nitaichukua hapo chini na nitaiandika kwa lugha ya Kiswahili ili wale ambao wasiofahamu Kiarabu basi waweze kuielewa kwa lugha ya Kiswahili biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, tuagane kwa kusema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.